Kuna kitu hapa ambacho kimekuwa kikisumbua kanisa kwa muda mrefu kuhusiana na suala la sheria za mavazi, kwamba hivi ni lazima kanisa liwe na dress code, kwa maana ya sheria za mavazi, kwamba watu wanapokuja kanisani wavae hivi, wasivae hivi, au tusiwe nayo. Jibu tu kwa kifupi.
Kwa kifupi, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kwamba ingawa alimwongelea mwanamke moja kwa moja, lakini basi lile andiko linaweza kutumika tu kwa jumla kwamba tuvae mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya kujisitiri. Sasa hilo ndio fundisho la Biblia, na tuseme kwenye Agano Jipya tunaweza kusema hilo ndio fundisho letu kuu tunapogusa eneo la mavazi. Lakini hii haimaanishi kwamba tutengeneze sheria fulani na kuweka bango nje pale kwenye makanisa kwamba ukitaka kuingia kwenye hili kanisa uwe hujavaa nguo ya namna hii, hii na hii, au uvae nguo ya namna hii na hii na hii. Hatuwezi kufanya kitu cha namna ile kwa sababu kila mtu ana saa yake ya kupata wokovu kwenye kila eneo la maisha yake. Kwa sababu unapoandika andiko kama hilo, unapoweka sheria kama hiyo, unamwongeleaje basi yule mtu ambaye hamwamini Mungu na kwenye eneo la ugonjwa? Mungu anaponya, lakini kuna mtu ambaye kabisa haamini kwamba Mungu anaponya. Yuko hapo kanisani, yeye anaumwa, ni lazima atumie dawa. Yani hilo hutamwambia lingine akuelewe. Na ameokoka, anampenda Yesu, na Yesu ni mponyaji mkuu, lakini bila dawa hujamwambia neno mkaelewana. Sasa unaona kwamba ataendelea katika hali hiyo huyu Mkristo. Baada ya miezi 6, 7, 8 kwenye imani, anaweza akaja kupokea na yeye wokovu kwenye eneo hilo la uponyaji, akamuelewa Mungu, akamfikia uwezo wa kumwamini na kupokea uponyaji kwenye hilo tatizo. Hata akiumwa sasa, hawahi kwanza hospitali, anawahi kwanza maombi. Anaomba kwanza na Mungu anamfungua. Ndipo mambo mengine yanaendelea. Sasa linapokuja pia kwa swala la mavazi, ni tatizo kama matatizo mengine. Na tunajua kwamba yumkini mtu anakuwa ametoka safari ndefu kwenye maisha yake. Inawezekana hayo mavazi ambayo saa nyingine labda ni ya kukwaza na sio ya kujisitiri kama vile tunavyotamani yawe kulingana na Agano Jipya, yalitokana na maisha aliyoishi tangu utoto wake. Na sasa ameokoka akiwa na miaka 30, 40, ndio mavazi yake kwa miaka 30 pengine. Sasa kama ndio mavazi yake kwa miaka 30, anapookoka huwezi kumvua hayo mavazi leo. Huwezi kumvua hayo mavazi kesho yakawa yamevulika pia moyoni na kwenye roho yake akawa amefunguliwa. Ndio maana unakuta saa nyingine watu wanakuja hivyo kwa sababu kanisa lenu mmeweka sheria, mtu aingie akiwa hivi akiwa hivi, akija anakuja hivyo mlivyotaka. Akitoka kesho kutwa ukimkuta sokoni yuko kimtindo ambao unaweza ukajiuliza huyu ni yule wa kanisani au, yani unakaribia kupishana naye. Kwa nini? Kwa sababu ile sheria mlioiweka inamlazimisha kufanya kitu ambacho bado hajakombolewa, hajakombolewa moyoni kwenye hicho kitu. Kwa hiyo mimi kama leo ningekuwa natoa ushauri, ningesema hawa watu tuwasaidie ikiwa Roho Mtakatifu amekujilia kuongelea eneo hilo, liongelee, lifundishe vizuri. Lakini msaada mkubwa ni wa kuwaombea na kuwashauri taratibu kwa staa mpaka watakapofikia kupokea lile neno la Mungu katika roho, liwaokoe na kuwabadilisha kutoka ndani, kiasi kwamba watafanya haya mambo sio kwa sababu ya sheria, bali kwa sababu kutoka ndani amelipokea kwa passion, amelipokea kama neno la Mungu. Kwamba na yeye amezaliwa upya kwenye hili eneo.
Kwa sasa hebu ongea na mwinjilisti fulani hivi ambaye kama ameokoka kweli atabadilika sasa hivi, kama ameokoka kweli atavaa vizuri sasa hiyo hiyo.
Siwezi moja kwa moja kusema nitasema naye, ila nimemshauri. Njia nzuri ya kutumia ni kwenda naye huyu mtu taratibu mpaka atakapofikia mahali analipokea lile jambo. Jambo la msingi tu, asije akawa labda ni mtindo, ni mavazi anayovaa ambayo yanaleta makwazo kabisa hapo kanisani. Isije ikawa ni mavazi ambayo anavaa yanatisha. Unajua kuna mavazi yanatisha.
Hayavumiliki kwa pointi yoyote.
Kuna watu amevaa kinguo cha ndani hivyo na nini kidogo, alafu amevaa zile nguo zinakuwa kama chandarua. Amevaa chandarua au kinguo kama kinight dress cha namna hiyo amekuja nacho kanisani. Kama ni kijana asije basi amevaa manguo yale wameachana huku, wamechana mpaka makalio yanaonekana nini, alafu tu huyo kwa kweli itabidi
Of course automatically ina maana hata serikali itambana, jamii haitamruhusu apite, lazima atasababisha vurugu tu.
Yes, ndio kwa vyote katika sura ya namna hiyo anahitaji msaada wa haraka mtu wa namna hii. Lakini yule ambaye mnaona ndio mavazi hayaelekei kabisa kujisitiri vizuri na nini, lakini hayaumizi sana na kunini, hebu jaribuni kwenda naye taratibu, atafika mahali atabadilika na mtashangaa. Mimi huo ndio ushauri wangu hata kwa watumishi wengine wa Mungu na washauri.
Wako wale ambao wameokoka, umegusa, ameokoka kule kwenye duka lake anabia, mwinjilisti anamwambia kazi tupe. Sasa ile amemuongoza sala ya toba, amemuokoa na baa, kampuni kubwa,
Mambo haya kama ni Roho amekuambia umwambie, mwambie on the spot, pale pale mwambie kama ni Roho. Lakini kama ni Roho amekuambia mwambie.
funga baa.
Lakini kama unafikiri ni wewe unamwambia kwa sababu unaona anauza bia,
Kwa sababu najua wokovu lazima auruhusu vitu, kwa namwambia kama mimi.
utafanya kosa kubwa kufanya hivyo. Kwa sababu kama nilivyosema, niseme tena, wokovu wenyewe ndio unasababisha matendo mema. Sawa eh? Kwa hiyo huyu mtu aliyeokoka huwezi kumlazimisha kutenda matendo mema, ila wokovu utamsababisha kutenda matendo mema. Kwa hiyo baada ya yeye kuokoka, sasa mambo ya kama ni jambazi, atajikuta tu anaanza kurudi nyuma, anaacha ujambazi. Alikuwa anavuta sigara, ataanza kurudi nyuma, anavuta kwa siri, kwa zile bara, anatupa kabisa hata zile za mwisho, sitaka nivute tena. Kwa sababu ndani yake Roho wa Mungu ameingia na ataongea naye na kumwambia hichi unachofanya sio, hichi unachofanya hakiendani na wokovu, hichi unachofanya hakifai. Kwa hiyo hata hao wanaookoka wakiwa wana mabaa, wakiwa wana pombe ndani, hatutawaambia mwaga na nini, unless kama nilivyosema Roho wa Mungu amekwambia mwambie. Roho wa Mungu akikwambia mwambie, mwambie kwa sababu anajua anachofanya. Lakini sio msingi wa fundisho la wokovu. Inapokuja kwa habari ya msingi wa fundisho la wokovu, huyu mtu hebu nenda naye taratibu. Utaendelea kuona akiachana na hayo mambo, mwishowe ataachana nayo.
Mwisho hivi tunawaambia wanawake wavae vizuri mavazi ya kujisitiri kwa ajili yetu sisi wanaume au ni kwa ajili yao na Mungu? Kwa sababu nakuuliza hivi kwa sababu ya watumishi ambao tumekuwa tukiwasikia wakikataza wanawake na kuambia wavae mavazi mazuri ili wawasaidie au labda wawafanye wanaume wakae katika hali ya utulivu, pengine wasishawishike au waabudu vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu anasema unakuja kanisani dada umevaa kimini, Unasababisha wanaume watakatifu rijali kanisani wanashindwa kuabudu kwa sababu yako.
Ndio.
Sasa swali langu liko hapo kwamba hawa wanawake tunawaambia wavae vizuri kistaarabu, mavazi ya kujisitiri yenye ushuhuda mzuri kwa ajili yetu sisi wanaume au kwa ajili ya wao na Mungu?
Hapana. Kwani yeye alipoambiwa avae mavazi ya kujisitiri, maandiko yalimwambia avae mavazi ya kujisitiri kwa ajili ya mtu? Ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa ajili ya heshima yake yeye mbele za Mungu wake. Ndio, hilo ndio la kwanza la muhimu, kwa sababu Kama tutawaambia wavae mavazi ya kujistiri kwa sababu ya wanaume, kwa sababu yetu, tutakuwa tunajidanganya, kwa sababu ulimwengu mzima sio wa Kristo. Na tena hata kama ungekuwa ulimwengu mzima ni wa Kristo, sio wa kanisa letu. Wako Wakristo ambao hawajali hilo eneo la mavazi kabisa, wanavaa vyovyote, anaweza kuvaa tu. Kwa hiyo tunaposema kwamba wavae mavazi ya kujistiri, hasa ni kwa ajili yao wao wenyewe na Mungu wao. Yule mwanaume anatakiwa ajue jinsi ya kujiheshimu na kujilinda na tamaa yeye mwenyewe, kwa sababu leo kanisa lake wote wamama wakavaa mavazi ya kujisitiri wote, atajikuta tu lazima atoke kanisani, au atakaa kanisani moja kwa moja. Najua atatoka. Akitoka kanisani atakutana na wapagani, atakutana na watu wa imani nyingine ambao hilo eneo la mavazi kwao sio tatizo. Atakutana na watu ambao hawana imani yoyote, wanaishi tu mradi yeye kumekucha, basi jioni imefika, basi, na anavaa anavyotaka. Anaweza hata akavaa nusu nguo au robo nguo. Wako watu wanavaa robo nguo. Sasa huyu anayevaa robo nguo umekutana naye wewe kama Mkristo ambaye ulikuwa unahimiza wavae mavazi ya kujistiri kwa ajili yako au kwa ajili ya wanaume, utafanyaje? Kwa hiyo moja kwa moja tukubaliane kwamba wewe utakuwa unatenda dhambi ya kutamani au nini. Lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa tuweze kuishi katikati ya huu ulimwengu, tuweze kuishi katikati ya huu ulimwengu wenye mchanganyiko watu wa imani tofauti, sawa? Wakati huo huo sisi tukiwa ni watakatifu. Kina Lutu waliishi ndani ya Sodoma na Gomora iliyokuwa imejaa machangudoa. Yaani hawa tunasikia sasa hivi kwanza wanajificha ficha, wale walikuwa ni machangudoa live pale Sodoma na Gomora. Waliishi ndani ya ulimwengu uliochafuka, watu walikuwa, inawezekana walikuwa wengine hata hawavai nguo kabisa. Lakini Biblia inatuambia huyo Lutu akaonekana kwamba yeye ni mtakatifu katikati ya wenye dhambi.
Ya wenye dhambi.
Na ndivyo tunavyotakiwa leo tuweze kuishi maisha haya ya Ukristo. Sasa kwa kusema hivi simaanishi kwamba kanisani tuvae ovyo ovyo na nini, ila namaanisha kwamba kanisani ukweli hao watu kuisha hawataisha, kwa sababu wakati yule mwingine amepona jana, mwingine amezaliwa leo kwenye ufalme wa Mungu na ana tatizo lile lile. Ataendaenda miaka miwili mitatu anapona, anazaliwa mwingine ana tatizo lile lile. Kwa hiyo utakuta kwamba hiyo hali itaendelea kuwepo, itaendelea kuwepo. Kikubwa ni huyu mwanamme ajizuie kuwakwa tamaa, yeye mwenyewe ajiheshimu, ajue kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mimi huwa nawaambia watu, ukiwa unatafuta Radio Tanzania kwa mfano, unatafuta RTD, huwa unachwini, ukisikia imeingia redio nyingine, sijui Sauti ya Zanzibar, unasema sio hii, si ndio? Unahamisha channel Unaenda nyingine, hii sio hii, ni Radio 5, sio yenyewe. Ikinasa pale RTD unatulia hapo. Unasema hewa, hapa ndio penyewe, unakaa unatulia unasikiliza. Sasa hata tunapoishi huku duniani, wewe utajizuia kwa kuacha kufikiria na kupeleka macho yako mahali pasipo stahili. Kama unaona hicho kitu unachokiangalia kina dalili ya kutaka kukupeleka kwenye tamaa, kuharibu imani yako, haraka ujue hiyo channel sio yenyewe, tafuta channel ya Kikristo. Haraka sana, hamisha mitabendi zako, select kwenye ile sehemu ambayo ukikaa unasikia moyo umetulia, moyo unajisikia uko kwa mahali sahihi. Sasa kama wewe atapita mtu amevaa vibaya, uanze kumwangalia, ni kweli utaingia kwenye shida, kwa sababu wewe ni mtu na una mwili. Lakini kama atapita ufumbe macho haraka sana uangalie upande mwingine, utakuwa umejiepusha na shida nyingi. Mimi nafikiri si sawa kuwaambia wajisitiri kwa ajili yetu. Wao wajisitiri kwa sababu wameagizwa na Mungu kujisitiri mbele za Mungu wao. Na sisi tuishi kama sisi, nasema sisi nikimaanisha wanaume, sisi Tuishi kwa kujiheshimu pia, tukijua na sisi ni watoto wa Mungu tunaostahili kuhakikisha mawazo yetu, maneno yetu na macho yetu yanatazamishwa vitu sahihi na kusikilizishwa vitu sahihi.